Habari mbaya zipo, na katika ulimwengu wa vita vya kiroho, kama umejifunza sana vita vya kiroho, vita vinavyotangulia juu ya maisha ya mtumishi wa Mungu yeyote, adui anatangulia kwa kupeleka habari mbaya ili kumtisha. Na adui alikuja hivyo hivyo hata kwa Bwana Yesu. Katika Luka ile sura ya 13, huu mstari nitaomba huu mstari wako wa moyo utakusaidia, maana mimi umenisaidia mstari huu sana. Hata kama nani angesema mstari huo unaisimama tu mara moja ndani ya moyo wangu. Na tukiweza tuusome tu, usome nyuma yangu, ile Luka sura ile ya 13. Luka sura ya 13 na ule mstari wa 31 na ule wa 32. Ni mistari muhimu kwa mpambanaji au mwana wa Mungu anayepambana na adui uso kwa uso. Soma nyuma yangu, sema: saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea Yesu wakamwambia, toka hapa uende mahala pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Unasikia hiyo habari? Anapelekewa Yesu na Maherode wanamwambia, toka hapa, tuna habari kabisa kabisa, Herode anataka kufanya nini? Ukisikia habari hiyo kwa mara moja, habari inayohusu uhai wako na uzima wako, bila kuelewa vita vya kiroho vinavyoanza, utaanza kutetereka. Lakini mstari wa 32, sikia Yesu alivyojibu. Sema, Yesu akawaambia. Wamama hapa, watumishi wa Mungu, semeni kwa sauti, sema Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nakamilika. Yesu badala ya kumuona Herode kama mtu mkuu sana anayeweza kumtisha, Yesu akamfananisha Herode na mbweha. Ambia, mwambieni huyo mbweha asinibabaishe. Ni kauli ngumu, na kweli ni Herode ni mtawala, lakini Yesu akamvua yale madaraka ya utawala, akamuona kama mbweha. Tena akunyamaza, akamwambia nendeni mkamwambie Yesu anasema wewe ni mbweha. Kauli ile ilikuwa inafukuza hofu ndani ya Yesu, vitisho ndani ya Yesu, ili wajue Yesu hatishwi. Nilikwambia jana, tabia ya habari mbaya zinalenga kukutisha kwanza. Ukishatishika, habari mbaya zinachukua nafasi yake. Amina. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Kitabu cha Samueli ile sura ya 17. Kitabu cha Samueli ile sura, Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Kwanza sikiliza maneno haya. Nianzie ule mstari wa 24, ni 23. Daudi alikuwa anazungumza na watu baadaye, hata Daudi alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, Alitoka katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia yale maneno aliyoyasema. Unaona, Daudi akafanya nini? Akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yeyote atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Mstari wa 26, soma nyuma yangu, sema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Rekebisha vizuri hapo, ukiwezekana punguza kidogo. Rudia tena, maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Hicho ndicho Mungu alichokiangalia ndani ya Daudi. Mwambie Daudi aliposimama, shike mwenzako, habari ni mbaya, maana huyu mtu ameshatukana, Sauli ameshanywea. Daudi anajitokeza. Daudi anapojitokeza hivi, atafanyiwa nini atakayemuua huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Kwanza Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani huyu hata atambe mbele ya jeshi la Israeli? Na zamani mtu asiyetahiriwa manake hana Mungu. Hana. Sisi kwetu zamani kama hujatahiriwa huwezi kuoga ziwani. Ni watu tu waliotahiriwa ndio walikuwa wanakaa wanaonyeshana. Ukionekana hujatahiriwa unatandikwa. Na tohara ya zamani ilikuwa sio tohara ya hospitali, mnakaa mnajipanga. Unatahiriwa sio mara moja, unatahiriwa alafu govi aliondolewi lote, unakatwa nusu. Jamaa anaenda ili uonyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Kama mko 10, wewe uliyeanzwa unakatwa kidogo kwanza. Halafu huo unasema maneno ya kishujaa mpaka mwisho kule damu zinatoka, anarudi anakuja kukumalizia, halafu unatoka. Sasa huyo ndo anajua ndo ameingia kwenye ujana, anaweza kupambana na mtu yeyote. Ndo walikuwa wanafanya hivi.
Bila dawa.
Unanielewa? Nimeikuta hiyo kwa Masai kule. Hao likitokea jambo lolote, vijana kwenda kurudisha ng'ombe au kupambana, hakuna anayerudi nyuma. Sasa Daudi anasema huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa huyu ni nani hata atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Mungu akasimama. Mwambie mwenzako, unaposimama kinyume na habari mbaya, unamfanya Mungu asimame achungulie, ni nani huyu duniani anayenijua mimi? Mimi nawaambia ukweli. Amina kubwa. Mungu akatulia. Ikabidi Daudi amwendee Sauli, akamwambia asizimie mtu, mimi nitakwenda kupigana na huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Daudi, unajua Sauli akamwambia, wewe huwezi, wewe lile ni jamaa la vita toka kuzaliwa kwake, na wewe ni katoto kadogo. Mwambie mwenzako usinivunje moyo hata siku moja. Mwambie tena usinivunje moyo hata siku moja. Unajua kuna mtu anaweza akakwambia jambo likakumaliza kabisa, huwezi wewe.
Huwezi. Haya, nataka nimalizie hiyo ili nije kwenye somo langu la leo. Mstari wa 32. Maneno haya jana muda uliisha, nilitaka niyakaze sana kwa sababu tunatembea katika dunia ambayo vita havitakoma mpaka Yesu atakaporudi. Na habari mbaya zitakuja kila itwapo leo. Lakini ukijizoeza kupinga habari mbaya hapo hapo, hapo hapo, unafanya Mungu asitulie. Mungu ana kanuni zake katika ulimwengu wa vita. Hiyo ni kina Shadraka, Meshaki na Abednego wanaambiwa mtatupwa kwenye tanuru hii, walipinga hapo hapo. Sema habari mbaya ni za kupingwa hapo hapo.
Habari mbaya ni za kupingwa hapo hapo.
Ukizipokea zitakuletea makubwa.
Ukizipokea utakuletea madhara makubwa.
Hivi mnanielewa ninachowaambia ndugu zangu?
Amen.
Sasa angalia ule mstari wa 32. Unasema hivi: Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Tangu ujana wake. Sema Daudi akamwambia,
Daudi akamwambia,
mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi.
mtumishi wako
Sema mimi Daudi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia namshika ndevu zake, nampiga na kumuua. Sema mtumishi wako alimuua simba, akamuua na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Niishie tu hapo. Ile kauli ya kuona Mungu kwamba kuna kijana mdogo, kuna madume kule yamenywea, kina Sauli wamenywea, lakini kuna kijana mdogo ananitetea, anasema huyu atapigwa. Mungu akashuka. Sauli aliona tu kitu cha ajabu. Halafu yule Goliathi aliyekuwa anatisha akapigwa na manati badala ya bunduki akauawa. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako, jambo lolote linaloonekana kubwa la kukutisha,
Jambo lolote linaloonekana
linalotisha kwa macho na akili za binadamu, mbele za Mungu hiyo ndo mboga. Unajua, mngejua hamu ya moyo wangu, hamu ya moyo wangu. Niliwaambia jana, ninapofunga safari leo nakuja Bagamoyo, naacha mji, naacha kanisa, naacha wajukuu, naacha kila kitu. Siji kusema na nyinyi maneno ya bla bla.
Amen.
Nakuja kuwaeleza ninyi mambo ya faida.
Amen.
Na kama mtayaelewa, mtatumika kifua mbele katikati ya ulimwengu uliokata tamaa, katikati ya ulimwengu uliochoka, katikati ya habari mbaya zilizozagaa. Wewe ukizinyima nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia somo la leo. Leo nataka tuzungumze, niwaambie tu kwamba Mungu ametuita. Leo nataka niwajulishe wachungaji na maaskofu jukumu kubwa Ambalo nimemsikiliza mweka hazina anazungumza juu ya kazi za kichungaji, na mimi nataka niendeleze hapo hapo. Nataka niendeleze hapo hapo. Na kama kuna mahali nitakutaka unisikilize, usilale. Uchukue kalamu yako uandike point. Kitabu kipo, lakini kuna mengi ambayo hutayapata kwenye kile kitabu. Nisikilize vizuri sana. Maana ujumbe huu ninaokuambia huu ni miongoni mwa jumbe ambazo Mungu alisema na mimi wakati niko kwenye maombi ya siku kadhaa. Na nimeushangaa kama ambavyo hata wewe utakushangaza leo.
Amen.
Ndio sababu nataka nizungumze juu ya jukumu kubwa la mchungaji, kwamba ameitwa ili kubadilisha historia za watu waliodharauliwa, wale wanaoletwa pale kanisani, wanaokuja pale kanisani, wameletwa pale kwa sababu wewe upo kama mwalimu utakayebadilisha historia zao, na mpaka watu watawashangaa. Haleluya. Hebu sema, Bwana Yesu, sasa niko tayari. Sema kwa sasa niko tayari. Mtumishi wako uliyeniita ukanipa kazi maalum, leo naenda kuangalia mojawapo ya kazi kubwa na maalum sana ambayo wewe uliifanya na baadaye ukawakabidhi mitume wako waifanye kwa niaba yako, na wakafanya kama ulivyokuwa unafanya wewe. Nami mchana huu ni saa yangu, ni wakati wangu, niko tayari sasa useme na moyo wangu kwa undani sana. Fungua moyo wangu na masikio yangu ya ndani, nipe uelewa, nipe uelewa, maana hali ya washirika ninaowachunga ilitakiwa kuwa haiko kama walivyo leo, na wako wengine wanatumikia majaribu ambayo wakati wako ulikwisha kupita. Ni kwa sababu mimi sikujua wala sikuwa na uelewa huu. Leo nataka useme na moyo wangu katika jina la Yesu. Amen. Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka ule wa 20, na Samueli wa kwanza sura ile ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mstari wa 18 sema nyuma yangu, sema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa mamlaka yote, basi
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
enendeni kuwa wanafunzi, kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi
hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu wa dahari.
Mwambie mwenzako, hata hapa Yesu yuko hapa katikati yetu. Kwa mujibu wa neno hili, mwambie kwa mujibu wa neno hili, hapa tulipoketi hapa Yesu yupo katikati yetu. Moyo wa Yesu wakati anawatuma wanafunzi wake kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili, Lengo lake ilikuwa ni kuwafanya mataifa yote wawe wanafunzi wa nani? Na niombe wewe unaitika, kwa sababu usipoitika umekula mchana, mdomo utanuka. Jenga tabia ya kuzungumza, hewa ipite. Mnanielewa? Mnanielewa? Narudia, moyo wa Yesu wakati anawatuma wanafunzi wake kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili, yeye alikuwa kusudi lake ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Neno wanafunzi Kiyunani linaitwa disciple, likiwa na maana ya mtu anayejifunza chini ya usimamizi wa mwalimu wake, ili baadaye aje afanye kama mwalimu wake anavyofanya au hata zaidi. Narudia hiyo tafsiri. Neno disciple, mwanafunzi, Kiyunani lilimaanisha mtu ambaye anajifunza chini ya usimamizi wa mwalimu wake, ili atakapomaliza mwalimu wake atakapomtuma nenda, aenda akafanye zile kazi kama ambavyo alimuona mwalimu wake anafanya. Kwenye kitabu utakachopata nimeandika kwa mfano, daktari mwanafunzi kienda Mloganzila pale au kienda Muhimbili, anajifunza udaktari chini ya usimamizi wa daktari bingwa. Hawezi kuingia Muhimbili akaanza kwenda kujifunza kuchana jipu peke yake. Anakuwepo bingwa ambaye ameshachana majipu, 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 majipu. Atamwelekeza namna ya kuanza kusafisha lile jipu, namna ya kushika ile mikasi, namna ya kuchana, namna ya kukamua, mpaka ifike kwenye kiwango gani kujua kwamba usaha umeisha. Halafu ndipo ziwekwe zile dawa kule ndani, na namna ya kushona, nyuzi ngapi zishonwe, zile za ndani ambazo zenyewe hazitahitaji kutolewa na hizi za nje ambazo zitatolewa. Anaelekezwa. Na hasa ule mwaka wa 6, akishamaliza miaka 5 sasa wanampa mwaka mmoja. Ule mwaka mmoja anakwenda sasa practical ni 75%. Kwa hiyo kula atakakopelekwa atapelekwa karibu kila kona, na atakuwa anafanya, anaangaliwa chini ya usimamizi, anaangaliwa, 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 maana baadaye atakaporuhusiwa akiwa mwenyewe kwa taaluma ya kidaktari, atakapomchana mama kama alikuwa anajifungua akamchana mama akafa, huwezi kumshtaki. Kile cheti chake ni mamlaka tosha. Sasa kama anapata mamlaka wakati hajui ile kazi, madhara yake ni makubwa sana. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina. Lakini ukichukua neno hilo hilo disciple Kiebrania, nimeandika hapa, lilikuwa linamaanisha mtu ambaye anapewa kazi ya kutafsiri maandiko ya kidini. Maandiko ya kidini anayopewa na rabi au mwalimu wake, na anatenda kazi hii chini ya usimamizi wa rabi ili kuhakikisha kwamba habadili chochote katika maandiko aliyopewa kuyaandika. Habadili chochote. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ushahidi utaupata mtakapokwenda huko mbele. Petro wakati anaandika waraka wake, Petro Anasema aliyemwandikia Petro waraka wake ni nani? Yohana. Jamani, sasa ngoja tusome sasa kama ni hivyo. Haleluya, haleluya. Petro wa kwanza sura ya 4, nikusaidie. Mstari wa 12, soma nyuma yangu, sema kwa mkono wa Silwano ndugu mwaminifu kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni na kuendelea imara katika hiyo. Kwa mkono wa nani?
Silwano.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza yenyewe inaeleza vizuri zaidi. Biblia inapomtaja kwamba Petro hakusoma kweli, lakini alikuwa anaporomoshewa maujumbe kutoka juu. Yanapoporomoshwa, yuko mwanaye mwaminifu anaitwa Silwano. Anamwambia Silwano, andika. Anaandika kwa niaba ya nani? Silwano hakuandika cha kwake, anaandika kile ambacho Petro amepewa na Mungu, anamweleza, anaandika. Kwa hiyo naona uzito wa mwanafunzi. Mwambie mwenzako, Yesu kwa kulifahamu hili alilazimika kukaa na wanafunzi wake miaka 3.5. Unajua mkichoka mimi nachoka zaidi. Ukisema kwa sauti unanitia moyo. Lakini ukisema kama uliyeshiba, na mimi leo niliamua kula nimeshiba.
Haleluya.
Sema amina. Sema amina. Sema Yesu kwa kufahamu kazi ya mitume watakayokuja kuifanya baadaye, akakaa nao miaka 3.5 ili wajifunze chini ya Yesu. Baada ya hapo, alipoona wamefaulu, akafanya nini?
Akaondoka.
Mwambie mwenzako, unajua Yesu aliwafundisha kwanza nadharia wanafunzi wake, lakini baadaye akaamua kuwafundisha kwa vitendo. Sema Yesu alipokwenda kuomba aliwachukua wakaombe na wao.
Yesu alipoenda kuomba, wakaombe na wao.
Sema tena, Yesu alipowachukua wanafunzi wake kwenda kuomba,
Yesu alipowachukua wanafunzi wake
alipokuwa anaenda kuomba aliwabeba na wao waombe.
alipoenda kuomba, aliwabeba na wao waombe.
Hiyo mnaijua kwenye Mathayo 26, akakaa nao. Nataka nikimbie, kuna mahali nataka twende. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Alipokwenda kuhubiri Injili, aliwabeba aende nao waone anavyohubiri.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, sasa hivi nimezaa wachungaji ambao wamezaliwa wamefika 44. Wengine wamekuwa maaskofu wamefika 44. Bado kamoja viwili na vyenyewe nataka nivipeleke jimboni mwishoni mwa mwaka huu wafika 46. Lakini ninawaangalia hata CGM hata nani wanaenda kuhubiri wenyewe huko, mchungaji wao anabaki amekaa nyumbani. VCGM vinaenda mtaani, hata namna ya kuhubiri vinatukana tu watu, vinafokea tu watu. Usipookoka unakwenda jehanamu. Mna sura za kuzimu nyinyi wote.
Ukiuliza wachungaji wanaokwenda na CGM mitaani ili wao waanze kuhubiri kwanza, CGM muangalie baba yao anavyohubiri, ili hata vitakapoanza kwenda vyenyewe vihubiri kama baba yao. Na hii imepelekea sasa hivi wachungaji hatuzai wachungaji walio na roho zetu, hatuzai. Tuna wachungaji wanaozaliwa na roho za kwenye vyombo vya habari. Nisomee wewe Luka sura ile ya 8. Msomaji wetu nimekuona unasoma vizuri. Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Luka sura ya 8. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene.
Inatosha. Nataka tu ile point kwa alipokuwa anazunguka zunguka huko na huko kuhubiri habari njema, wale thenashara wenyewe walibaki nyumbani. Yesu aliwaacha nyumbani? Alikuwa anasema Yesu alikuwa anazunguka zunguka pamoja nao. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 36, Biblia inasema, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Nimesema Mathayo sura ya 9 alipoanza mstari wa 33.
Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Sema amina kubwa sana.
Amen.
Na yenyewe inathibitisha kwamba Yesu alikuwa anazunguka anahubiri, wanafunzi wake wanafanya nini?
Wanaona.
Wanaona. Tuko pamoja?
Amen.
Mathayo 17 mstari wa 14.
Mathayo 17 mstari wa 14, Biblia inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukulia nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Nataka kuthibitisha kwamba hata kwenye kutoa pepo Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Wanaposhindwa, Yesu anamtoa yule pepo. Wanajiuliza maswali kwa faragha, anawaambia siri ya yule pepo kutoka. Sema amina kubwa sana. Sema tena amina kubwa sana. Yaani ninachotaka kuambieni, haleluya, haleluya, haleluya. Kumfanya mtu kuwa mwanafunzi si jambo jepesi kama tunavyolichukulia leo. Sio jambo jepesi.
Mungu inamchukua muda. Nikupe mifano alafu nije nikupe tu mfano wa Yesu kumfanya Petro kuwa mwanafunzi, gharama alizotumia. Amen. Ukimchukua kwanza mtu mmoja anayeitwa Musa, hebu sema Musa. Wote mnajua historia ya Musa alivyozaliwa na alivyokulia kwa Farao. Akapata elimu zote zote na akaandaliwa kukaa kwenye kiti cha Farao, maana Farao alikuwa amezaa watoto wa kike tu, hakuwa amezaa mtoto wa kiume. Bwana alipokutana na Musa, Musa anapotoka, ukisoma Biblia wewe inanishangaza sana. Katika Mwanzo sura ile ya 15 Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu kwamba huu uzao wako huu watakao utumwani muda wa miaka mingapi? 400. 400. Sasa wakati wako Misri mwaka wa 390 ndio mwaka ambao Musa alitoka kwenda kuwaokoa ndugu zake. Wakati mwingine ngoja tuwe tunazungumza, mpige mahesabu vizuri. Na nielewa. Mungu alikuwa mwaminifu. Akaona hata ile miaka 400 ngoja ipunguze hata wakae 390. Kwa hiyo mwaka 390 wa wao kama tesoni, Mungu akazungumza na Musa. Kwa hiyo Musa akaona ni afadhali akapate mateso pamoja na ndugu zake. Kwa hiyo akaenda, alipofika akakuta kuna Misri anacheza cheza, anamniga Myahudi. Musa akamkaba, akamuua, akachimba kwa makucha yake, maana hatujui kama alikuwa na chochote kile, ila kwa kuwa alishafundishwa na ukomando, komando anaweza kutumia makucha yake kuchimba ardhi, kaburi. Kwa hiyo inawezekana Musa alikuwa ni komando, chimba kaburi akamzika. Na nielewa. Akaenda. Kesho yake anarudi anakuta sasa Wayahudi kwa ndugu kwa ndugu wanafanya nini? Wanagombana. Akasema, nyinyi kwa nini mnagombana na sisi ni ndugu? Mmoja wao akasema, wewe unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri. Musa akaona, aha, kumbe zile habari zimevuja. Musa mbio, hakurudi tena huko kwa Farao, mbio ndio akaenda huko alikokwenda huko. Akakutana na mabinti wanahangaika kwenye kisima, jamaa, kwa sababu akawasaidia wakateka maji na nini na kila kitu na nini. Ha! Wale mabinti walipopeleka taarifa kwa baba yake, akasema, yuko wapi mtu kama yule? Si mnamfahamu? Anaitwa nani? Yethro. Kwa hiyo Musa akaoa kule na akakaa miaka 40 mingine. Sema akakaa miaka 40 mingine, akiwa na umri wa miaka 80 ndio Mungu anamtokea tena. Ukichukua miaka 40 mingine aliyokaa kule ukajumlisha na miaka 390 unapata miaka 400 na ngapi? Na 30. Mnanielewa? Mnanielewa? Wangapi wanasema tunakuelewa? Ndio sasa Mungu anamtokea tena. Mungu alipomtokea tena anamwambia kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, na akamwambia Farao awape ruhusa aende. Kama kuna mtihani ulikuwa mgumu sana kwa Musa ni huo. Nyinyi wasomi wa theolojia mnajua Musa kukulia ndani ya nyumba ya Farao alikuwa ameona ukatili wa Farao. Jinsi ambavyo Farao kila aliyejaribu hata kukohoa alikuwa ametundika mafuvu ya maadui zake kuzunguka ikulu. Nakwambia kama wao hapo unampinga Farao, kata kichwa chako kanaweka kanania, chui. Fuvu lako lina huyu naye na yanaandikwa maandishi pale. Hiyo ndiyo nyumba aliyokulia Musa. Jitu katili, halina huruma, uaji, jitu la miungu mingi ya kila aina, lina wachawi wanaweza kubadilisha vifimbo vikawa nyoka. Lilikuwa tishio. Sasa Mungu anamwambia nenda, Kwa sababu Musa alijitetea. Usisikie tu Musa akajitetea. Musa alikuwa na sababu za msingi. Anamwambia, mnanielewa? Akipiga mahesabu, maana bado uko akilini, anapiga mahesabu ya Farao. Nitaanzia wapi? Unaona? Na Mungu naye akakaza. Akafanya ishara ya kwanza, una nini mkononi? Fimbo, itupe chini. Haya, ishike tena. Bado jamani, nasema pamoja na haya, tangu ulipoanza kuniambia niende kule, yani ni kama unampigia mbuzi gitaa. Sijaelewa chochote, afadhali mtume mtu mwingine. Mungu naye kwa sababu alikuwa kaamua, sema huyu nitamshughulikia tu. Akauliza, ni nani ambaye ameumba mwanadamu? Unaposema huwezi kusema nani ameumba kinywa. Sasa wewe utakwenda, Haruni atanena kwa niaba yako. Bado jamaa anabisha tu. Mungu alimshughulikia. Shughuli, Mungu akikutaka lazima akutengeneze kwanza, akupitishe kwenye hali ya wanafunzi. Hawezi kukutuma tu wakati umejaa woga woga. Jaa woga woga. Kuna watu wangetamani kuwa kama askofu wetu mkuu wa Kipesile. Yala aliyoyapitia si ungejikojolea. Mnanielewa? Unajikojolea. Kama bado Bwana anakuivisha ukiwa tu mchungaji, usitamani kuwa askofu wa jimbo. Ukiwa askofu wa jimbo usitamani kuwa askofu wa nani? Wala askofu wa kanda. Usianze kupiga jicho huku. Subiri. Akapikwa, akapikwa, akapikwa. Baadaye Mungu alipoona Musa anaanza kuelewa elewa, Kutoka sura ya 7 Mungu anamwambia Musa, sasa ninakufanya kuwa Mungu kwa Farao. Farao awe kama kamdudu, umchezeshe kwata. Sasa Farao bado ni ngunguli. Ile muujiza wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa nne havikumshtua Farao, maana na yeye alikuwa anafanya fanya. Kuanzia muujiza wa tano akaanza kukwama. Muujiza wa sita akakwama zaidi. Mungu anajenga kitu fulani ndani ya nani? Ya Musa. Sema anajenga kitu ndani ya Musa. Sema muujiza wa saba, piga kelele, sema ule muujiza wa saba. Sema Musa akaanza kuchukua momentum. Sema muujiza wa nane. Ukisoma Musa anazungumza na Farao kama mtoto. Sema muujiza wa tisa. Sema muujiza wa tisa. Farao akaanza kunywea mbele ya Musa. Sema lakini muujiza wa 10 ukawa kiboko wa kila mtoto wa kiume kufa katika ukoo wote wa Kimisri, wanyama nini. Nakwambia Musa, sema Musa sasa ameiva. Semeni sasa hapo Musa ameiva. Na Mungu akaona kwamba Musa ameiva. Mna maskofu mwe mnasema, sema Mungu akaona Musa ameiva. Alipoona Musa ameiva, sasa hababaiki tena. Wakatoka Misri. Walipotoka Misri, sura ya 13 ya kitabu cha Kutoka, walikuwa wanazunguka na nini. Sura ya 14, Farao akashtuka, akasema tumefanya makosa sana kuwaruhusu hawa jamaa waende, nani watajenga haya mapiramidi? Twende tuwafuate. Farao akainuka na majeshi yake na kila kitu na nini na kila kitu. Biblia yangu inaniambia ule mstari wa 8 wa kitabu cha Kutoka sura ya 14, Waisraeli walipoona Farao na magari yake na farasi wanakuja mbio, ni vumbi kubwa, wakalia, wakamwendea Musa. Musa, si tulikwambia? Sasa hey, Musa kwa sababu alishaelewa, Musa alisema hivi. Sio Musa alienda kuomba kwa Mungu. Musa akamwambia, enyi Waisraeli, msiogope. Hawa wa Misri mnaowaona, Farao na magari yake, hamtawaona tena. Mbona hampigi kelele jamani? Yaani Musa katengenezwa, kaingizwa chuoni na Mungu, kapikika, kaiva, kaujua uwezo wa Mungu ulivyo na mamlaka yake na uwezo wake. Sasa hababaishi na chochote kile. Sasa ana uwezo wa kutamka. Sema amina. Anaambia hawa wa Misri mnaoona na Farao na farasi zake hamtawaona tena milele. Alafu anasema Bwana atawapigania ninyi na nyinyi mtanyamaza. Huo ndio mpango wa Mungu. Sema amina kubwa sana. Haleluya. Yaani mpango wa Mungu anataka sisi tunaosimamia makanisa, hao ambao wana vilio huko chini, wakute sisi tunazo kauli za kunyamazisha hivyo vilio vyao kwa kutoa matamko yenye uzima. Mungu alipomsikia Musa anachotamka mbele ya ndugu zake, unafikiri Mungu alijisikiaje? Kama ni mwanafunzi nimefundisha, huyu amefaulu. Makamu wetu alikuwa ni mwalimu. Ukimfundisha mwanafunzi akifanya vizuri, unajisikia vizuri wewe mwalimu? Unajisikia raha. Mbingu zikasimama zika la. Kumbe training yetu kwa Musa. Sema amina kubwa sana. Haleluya. Mungu alishuka tu akamwambia Musa, una nini mkononi hiyo fimbo? Piga maji nenda. Musa anaenda. Sema amina. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Hakumtuma haraka, alimtrain kwanza. Alipoona amefika mahala pa kuelewa ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu anayemtumikia, sasa anamwambia nenda. Haleluya. Haleluya. Anamwambia nini? Nenda. Soma habari zote za safari. Musa baada ya kuwa amequalify, hey, ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Sema amina. Sema tena amina. Nimezungumza habari kidogo za mtumishi wa Mungu Daudi. Nilikuwa nasoma vitabu vingine fulani fulani hivi. Daudi mara baada ya kuwekewa mafuta na Samueli, Daudi alirudia kazi yake ya kuchunga kondoo za baba yake. Yule mwandishi niliyesoma kitabu chake kikanigusa sana. Kama mnasoma hata tafsiri mbalimbali, nenda kasome Matthew Henry. Anasema alipotoka pale, alipokwenda, Mungu akamletea mtihani wa simba. Wa simba. Simba alipokuja akasikia sauti inamwambia nenda pambana na simba. Alikuwa anamwandaa kuja kuwa kiongozi, lakini akaonekana angekuja tu kukaa kwenye kiti, hana uzoefu, angetetemeshwa, maana alikuwa anatakiwa apigane vita kweli kweli. Daudi. Simba alipokuja akasikia sauti, unaona, Mungu akamsahaulisha kwamba ni simba, akaona kama ni kamnyama kadogo. Yule mwandishi anaeleza. Kwa hiyo kalipokuja kanarukia mwanakondoo, Daudi anaona kama anaendea kamnyama kengine kadogo, akakakamata. Unaona? Baadaye akashika ndevu zake akakachana katikati mara mbili. Shwa! Anamaliza kuchana, akili inarudi, ndo anakuta kumbe amemuua nani? Simba. Sio kwamba wakati anaenda alienda kupambana, yani alihamishwa. Anamaliza siku nyingine likaja lidubu. Dubu ni kali sana kuliko simba. Na lenyewe lilipokuja anaona kama ni kamnyama kadogo fulani, aenda akakamata akaua. Baada ya kuua anazinduka, anakuta amemuua nani? Ndo akili ikaja, kumbe nguvu niliyo nayo simba hachezi wala dubu hachezi. Ndio sababu Daudi anapokwenda kukutana na Mfilisti Goliati yule, Daudi akimlinganisha yule Goliati na simba, akimlinganisha na kale kadubu, Goliati anaonekana kama kasisimizi. Sema amina jamani, Sema amina. Ndio sababu Daudi ukiona wakati anakwenda kupambana na Goliati ni kichekesho. Kichekesho. Akaona Goliati hahitaji upanga, hahitaji niende na bunduki, huyu anahitaji kombeo. Yaani alimdharau. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Na ukianzia pale Daudi sasa, kwa sababu ukuu wa Mungu ndani ya moyo wake ni mkubwa, Daudi anaweza kwenda kupambana vita na kukabiliana na mtu yeyote yule bila kuogopa, maana ameshajua uwezo wa Mungu. Na Biblia inaniambia hivi, Biblia inaniambia hivi, wale wote waliomkimbilia Daudi wakati alipokimbia kwa Sauli walikuwa ni watu wanyonge. Ngoja nisomee 22. Nisomee 22 wewe. Mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa kwanza 22.
Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 800.
Sio 800. Mwambie mwenzako washirika wa kwanza wa Daudi. Na hapa mtoe sasa, sema washirika wa kwanza wa Daudi ni wale waliokuwa na uchungu mioyoni mwao, waliojaa madeni na dhiki tele. Hao ndio walikuwa washirika wa nani? Wa Daudi wa kwanza. Na Daudi akawa nani? Jemedari wao. Kwa hiyo askari wa kwanza alioenda nao Daudi ni wale wenye uchungu, hoe hae, lofa, wenye madeni. Hao ndio askari wa kwanza wa Daudi. Lakini ukisoma sura ya 23, soma sura ya 23, Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 8.
Biblia inasema, haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida, huyo alinunua shoka lake juu ya mti
Sema tu, tuanze tu mwanzo, sema haya ndiyo majina ya mashujaa
aliokuwa nao Daudi.
aliyokuwa nao Daudi. Ukisoma orodha hilo utakuta katika wale ndio wako akina Yoabu, kina wale mashujaa wote 37 waliotikisa dunia. Wakati wanakwenda kwa Daudi walikuwa na uchungu, walikuwa na madeni, walikuwa hawana mbele wala nyuma. Daudi hao ndio aliwatrain. Kwa nini? Daudi alitrainiwa na Mungu kutoka hali ya kuchunga kondoo. Sema amina. Kwa hiyo wale walipomwendea, haleluya, Daudi kwa sababu ana ufahamu wa kutosha kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia ya mtu. Hashindwi na umaskini wa mtu, hashindwi na uchungu wa mtu, hashindwi na uhohehahe wa mtu. Ana uwezo wa kubadilisha hali hizo yeye Mungu. Daudi akawapokea. Mwaka 1992 nikiwa Arusha, mimi nilikuwa mchungaji na mwangalizi kanda ya kati, na baadaye nikawa askofu wa jimbo la Singida mpaka mwaka 87, 88 nikachaguliwa kuwa makamo askofu wa kanda chini ya askofu wangu Brown Mwakipesile wakati ule ndio akiwa askofu wangu wa kanda. Na mwaka 90 nikatoka Singida nikaenda Arusha kwa maelekezo maalum ili kufungua kazi ya Mungu kanda ya kaskazini, maana tulikuwa hatuna makanisa. Mwaka 1992 kule ambako liko kanisa letu kule kulikuwa ni porini na kulikuwa hakuna barabara. Kuna barabara. Na ilikuwa ni njia ya TANESCO, maji yote machafu kutoka mjini yanateremka na barabara ile. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa mwaka mmoja na nusu, kuwa naamka kila siku saa 11:30. Naenda navaa magambut, mama anajua, nazibua zile barabara ili yale maji yasiingie kanisani. Nazibua kutoka hapa mpaka karibu kule tunakoachia lami kuja huku. Nazibua mpaka kwenye saa 1 na watu wanapita wanacheka. Wenye kunidhihaki walidhihaki. Lakini huku ndani siku nyingine usiku, wakati nimelala baada ya maombi, yakaja kama ndoto au maono hivi, nikaona maji yanakuja mengi toka mjini, yamebeba madebe, yamebeba magogo, yamebeba magereni tupu, kila aina ya takataka. Yalipofika pale karibu na yakaingia yote kanisani. Na kulikuwa na kajumba nilikokuwa naishi, unaona, maji yakajaa mpaka kwenye madirisha. Kwa hiyo ikabidi hata kwenye vitanda ninyanyuke, maana maji yako humu, machafu yananuka, yananuka. Baadaye nikaona yale maji yanasinki, yanapungua, yanapungua. Baadaye ndo nikaona magogo na takataka nyingi zimejaa pale kanisa. Wakati nakodolea yale magogo na madebe na mapipa tupu, baadaye nikaanza kushangaa yale magogo, yale mapipa tupu, yale madebe tupu yanabadilika, yanakuwa kondoo wanene wanaonyonyesha matoto, yana maziwa makubwa. Baadaye nikashangaa ploti yote, eneo lote kumejaa makondoo manene. Alafu Bwana akaniambia watakuja watu kama madebe, Mungu nitawabadilisha, hawatakuwa wa kawaida. Ile sauti ikarudia ikarudia. Nilianza kuiamini ile sauti. Na wakati ule, ndugu yangu, nataka nikwambie, hakuna mtu anataka kuja kule kanisani. Kwanza wanasema kule nina washirika kama pumba tu. Kuna vizee vizee, vikina mama Sinati, vikina nani. Mtu wa maana hawezi kwenda kule. Kwanza hakuna barabara. Hakuna. Ukija ukifika eneo linaitwa A to Z lazima uvae gumboot. Huwezi kwenda kule. Hakuna miundombinu. Haleluya. Mimi nikimuona leo Askofu Dede hapa, huyu, nasema Mungu ni mwanaume. Acha Mungu aitwe Mungu. Mimi huyu ndo mzee wangu wa kwanza wakati niko Manyoni, kwa mzee wangu wa kanisa. Vitu vingine hatutaki sana kusema mzee wangu wa kanisa. Kuna wakati nilikuwa nakaa naye kwenye jiwe usiku, nazungumza naye habari za kazi ya Mungu. Kuna siku tumekaa mpaka saa 7 kwenye jiwe. Jiwe. Alafu wakati ule nilikuwa bado mimi ni afisa wa afya wa wilaya ile ya Manyoni, kukatokea kipindupindu. Nilimkabidhi kazi ya kusimamia kanisa usiku kwenye jiwe. Nikamwambia naenda. Nikikumbuka kama mimi mama. Mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa? Mnanielewa?
Deda alikuwa na kakoti fulani, sijui kalikuwa na mifuko mingapi. Do you remember that? Kalikuwa na mifuko sijui 8 sijui 10, mpaka anaitwaga kama mwizi kabisa. Hawamwamini mitaa ya kule. Faraja yake ndio ilikuwa ni mimi. Yaani huyu Yesu huyu jamani. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema tena amina kubwa sana. Dede nilikaa naye huyu. Yaani kufanya story kuwa fupi. Baadaye nilipotoka kule na yeye alitoka akaenda Kilimanjaro pale, akaajiriwa airport. Dede huyu. Vikazi vya kawaida kama mwongoza ndege tu ya kutua. Halafu Dede akaja kupendwa na mkuu wa airport. Yaani Mungu akamwambia utamuoa Esther. Esther wakati huo ana digrii zake, kasoma Canada huko. Yaani mambo ya Mungu ni ya ajabu. Mimi nilifunga ndoa ile mpaka leo huwa nikikaa nasema la. Mwalimu mmoja ametuzuia hapo usiseme elimu ya mtu. Lakini unapofanya comparison, hapo nikaona kale ka mama kalivyonyenyekea, kakaweka usomi wake pembeni. Nikawa naona kama wanaenda kazini, Dede akipanda ile gari, Dede ndo anakuwa bosi, anakaa pale mbele. Yule mama mkuu wa uwanja anakaa kule nyuma. Nadhani Dede akaanza kunenepa tu bila hata kula chakula. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi makubwa sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Dede alidharaulika na jamaa zake na ndugu zake. Leo Dede akienda Mwanza wanapiga saluti. Sio Dede yule waliyemjua. Ni Dede ana gari sasa hivi, naona ana haja. Anapiga pamba za kila aina. Alafu kama msomi anaweka na goggles za aina yake. Sema amina kubwa sana. Sema amina jamani eh. Sema amina jamani eh. Bwana akaniambia watu watakuja kama madede, lakini historia zao zitabadilika hapa hapa. Ninapozungumza na nyinyi, Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie, Yesu alifanya kazi ya kubadilisha historia za mitume wale 12, acha mmoja aliyejinyonga, alibadilisha kabisa. Wakati Yesu anaondoka, wale mitume 11 walifanya kazi kama Yesu alivyokuwa anafanya. Hawakuogopa mateso kama ambavyo Yesu hakuogopa mateso. Hawakuogopa kupigwa. Na wakati mwingine walipotaka kufufua wafu, walifufua kama Yesu alivyofufua wafu. Unajua Yesu alipotaka kufufua mfu, wakiingia ndani ya nyumba kafa mtu, Yesu alikuwa anafanya nini? Anawafukuza wote, toka. Anabaki na Petro, Yohana na Yakobo, na wengine wale wanabaki sebuleni pale, na wenyewe wana maana yake. Ni Petro linaangalia Yesu anavyofufua mtu, linaangalia siku amekufa Dorcas. Ni Petro lilipofika likakumbuka, aha, siku mwalimu wangu anafufua mfu alifanyaje? Kwa na lenyewe likafanya nini? Fukuza wote. Sema li Petro lilihitimu. Sema amina kubwa sana. Unajua ukiangalia hata maisha ya Elisha, Elisha alikuwa chini ya Eliya. Na kama kuna mtu alihitimu, huwa nikisoma habari zake, basi Elisha alihitimu. Kwa sababu alikuwa chini ya mchungaji mkali, hatari.
Eliya alikuwa hajui kuzungumza na mtu. Ukimkosea unakufa. Yaani Eliya shida yake, usijifanye wewe unataka kujilinganisha. Si mna vibulibuli hapa? Wewe unajifanya eti uko na mbele ya Eliya. Eliya hata akienda tu mfalme akatuma, nendeni mkamwite Eliya aje hapa. Eliya ameshaona ana kiburi cha kuniamuru mimi. Yeye ni nani? Wanafika, Eliya, mfalme anasema unaitwa. Eliya anasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke ukurambe wewe uliyetumwa na hao 50 zako, na moto mwenyewe Mungu unafanya nini? Huyo ndo anakuwa mchungaji wako. Watumishi wa Mungu mko hapa. Mtaisha, yaani wanakuja wengine, si alituma na wengine pia. Akafika na kauli ile ile, naye anaona jeuri ni ile ile. Eliya, hujapata habari, mfalme anakuita, nenda. Eliya akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke ukulambe wewe na 50 zako. Moto ukashuka, hakuna kupona. Mfalme akatuma mtu wa tatu. Alipotuma mtu wa tatu, kuanzia kule akapiga magoti, anatembea kwa mtumishi wa mtumishi. Eliya akaona huyu ameshika adabu. Haleluya. Sema haya, twende niende kwa huyu anayeniita nimuone ni nani. Sema amina. Hey! Anafika pale anasema, Eliya anasema hutainuka kwenye hiki kitanda. Hutainuka. Naye akafanya nini? Akafa. Nipe karatasi yangu. Nipe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja, tunaenda pamoja. Tuko pamoja. Lakini sio Elisha. Elisha kwa Eliya. Yaani chochote atakachosema Eliya, Elisha anafanya. Alikuwa mbishi tu wakati alipomwambia kaa hapa, Bwana ameniambia nende mara fulani. Elisha anazungumza akiwa amepiga magoti, sema Bwana wangu, kama roho yako inavyoishi, mimi sitakuacha. Naomba turidhie nikufuate. Eliya ananyamaza, hajibu. Anaenda anaona ka Elisha kanafuata. Afika mwambia haya, Betheli hapo baki hapo. Usinifuate tena. Bwana wangu, kama Mungu wako anavyoishi na roho yako ilivyo, mimi siwezi kukuacha. Eliya ananyamaza, hamjibu. Enda mpaka Jordani. Bia kaa hapa. Bwana. Eliya akapiga maji wakavuka. Baada ya kuvuka ndo Eliya anasema, omba lolote unalotaka, maana nimekuona una kiherehere wewe, husikii. Omba lolote, wewe ni king'ang'anizi. Elisha akasema, Bwana wangu, naomba roho yako mara tena. Kaambia, umeomba neno gumu, lakini utakaponiona naenda utapata. La unioni. Hivi unadhani kauli ile Elisha, macho si alikuwa kwa Eliya saa zote? Kokote anakokwenda anataka aone. Sema amina. Ghafla anaona linakuja magari yanawatenga, jamaa anaanza kulia, baba yangu, baba yangu. Hebu ngoja nikusomea maandiko. Kuna watu hawamuoni Mwakipesile kama baba yao. Hawamuoni. Wanaona kama mchungaji mwenzao, wanaenda kuzungumza naye. Lakini sikiliza, Elisha huwa naogopa sana Soma habari zake. Huwa nikifundisha wazee wa makanisa somo hili huwa nalia sana hapa. Sura ya pili mstari ule wa 11, soma nyuma yangu. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama ukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, maana aliambiwa aone. Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Sema Elisha akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Rarua! Ni kitendo kile aliona vazi linashuka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Eliya alipomtazama Elisha akajua huyu sasa amequalify, aombe chochote, maana kuona moto nashusha ameona. Sema amina kubwa sana. Nimeshamweleza nilivyomfufua mfu. Mtoto wa yule mjana alipokufa nilipanda gorofani nikajilaza. Ndio sababu Elisha amefanya miujiza 14, baba yake miujiza 7. Lakini muujiza unaonishangaza ni wakati mtoto wa yule Mshunami alipokufa, Elisha anapanda kule chumbani, Biblia anasema akaweka mdomo wake kwenye mdomo wa maiti, pua yake kwenye pua ya maiti, akajilaza. Kwa nini? Alisikia baba yake. Ukisoma sura ya 17 ya Wafalme wa Kwanza, baba yake naye aliponya hivyo hivyo, akafaulu. Sema amina kubwa. Kwa historia ya Elisha ikabadilika, akafanya kama baba yake, akafanya kama baba yake. Sema amina kubwa. Sasa tuangalie, niende kwa haraka, tuchukue tu mtume mmoja ambaye Yesu alishughulika naye, anayeitwa Simoni Petro. Simoni Petro alikuwa na madhaifu matano. Ukimwangalia kwa macho ya nje alikuwa na madhaifu matano. Udhaifu wa kwanza, Simoni Petro aliitwa na ukoo wake anaitwa Simoni. Maana neno Simoni Kiyahudi ni nini? Unyasi. Yaani alikuwa hana maana. Hilo neno wameliweka hata kwenye Biblia za zamani, tafsiri yake Simoni maana yake unyasi. Kwa hiyo hata jamaa yake, ndugu zake hawakumthamini. Lakini shida ya pili ya Simoni, Simoni hakupata elimu. Na kwa Wayahudi, hata kama ulikuwa hujaingia madarasa haya ya kawaida, hujasoma hata kwenye vyuo vya Torati na manabii, wewe ulikuwa unapuuzwa kabisa. Tatu, Simoni ulikuwa ukimtazama alikuwa hana uchumi kama wenzake wala akina Mathayo na wengine wale majamaa waliosoma. Yeye Simoni alikuwa anajua kuvua, tena sio kuvua kwa biashara, anavua apate mboga. Kama wewe umekaa kule Mwanza, kuna sisi wavuvi, anaenda na mtumbwi kule kupata mboga ya kula na muhogo. Kwa hiyo anapiga kasia yake anakwenda kula, akipata nembe 6 na nani basi. Alafu tulikuwa tunagawiana, maana mimi niliwahi kupiga makasia sana. Mkirudi wale majirani jirani ambaye leo hajaenda kuvua mnamgawia leo. Chisoro, unajua hilo? Ili kesho usipoenda na wewe ugawiwe. Ndo kazi alikuwa anafanya Simoni Petro hizo. Alikuwa na madhaifu mengi mengi mengi. Lakini udhaifu mbaya zaidi, Petro Simoni hakuwa na hekima ya kuzungumza hata na mkubwa wake. Ndio sababu ilimpa Yesu gharama kubwa. Yesu kama anazungumza anakuja anamwambia nisikusikie. Biblia inasema Petro Alimchukua Yesu pembeni akaanza kufanya nini? Kumkemea. Kwanza nilikuwa namuona Yesu kama kabwana mdogo. Hapo linamwambia nisikusikie tena. Unacheza sisi hapa, likienda kwenye umeenda kwenye maombi ile jambo linaenda na upanga. Tu. Mnanielewa? Yaani anashangaza huyu, anakuwaje mwanafunzi wa Yesu mtu wa namna hii? Mtu wa namna hii. Lakini kumbe hao madebe tu ambao hawana sifa za kidunia hii, wakija kwa Yesu anawabadilisha. Hao ndio wanakuwa vyombo vya kumfaa Bwana. Sasa nimeandika, hebu nipe ka kitabu kamoja. Nikasema mambo mazuri aliyokuwa nayo Petro kiroho ambayo Yesu aliyaona ndani yake. Jambo la kwanza, Petro alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana kuliko wanafunzi wote aliowaita Yesu. Maana yeye aliweza kustahimili kukemewa na Yesu hata alipomwambia toka nyuma yangu shetani. Bado jamaa kuondoka. Yesu aliona hii sifa, na hata alipokemewa na Paulo hadharani, Petro alinyamaza. Jambo lingine zuri sana la kiroho alilokuwa nalo Petro, ule wepesi wake wa kujifunza na kutenda. Yaani Petro hata kama mko kwenye mtumbwi, Yesu akisema toka, hata kama yeye huwa ni mvuvi anajua haiwezekani, Petro anatoka. Wenzake wote wanabaki kwenye mtumbwi, jamaa linatoka. Yesu anaichukua ile kama sifa. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema tena amina kubwa sana. Haleluya, haleluya. Na nimesema ni Petro katika Biblia hii nimesoma yote, ambalo lilimuuliza Yesu maswali mengi kuliko wanafunzi wote aliyokuwa nao Yesu. Ndio lilikuwa na hoja, ndio lilikuwa najua kujenga hoja. Mara alimuuliza, sasa tumeacha vyote, wewe Bwana, tutapata nini? Yesu anapatia fundisho hapo. Mara alimuuliza mtu akose mara ngapi? Yesu anasema hivi na hivi. Yaani lenyewe utasoma maandiko nimekuwekea hapo. Sema amina kubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema jambo zuri na bora zaidi la kiroho alilokuwa nalo Petro kuliko wanafunzi wengine. Petro alikuwa na shauku ya moyoni kabisa ya kutaka akae na Yesu wakati wote bila kujali kwamba ana familia. Wanatheolojia wanasema Petro alipotoka, alipoitwa na Yesu hakukumbuka kurudi nyumbani. Mpaka siku anamletea taarifa kuna mkwe wako anaumwa. Yesu akasema twende wote. Yesu akafika akamponya, na yule mkwe wake akainuka akawahudumia. Walipotoka Petro akaondoka na Yesu. Unanielewa? Yaani hakujali alikuwa akaacha. Maadamu Yesu alisema sasa acha hiyo nifuate kwa mvuvi wa watu, jamaa kashika hii. Yako maandiko hapo. Sema amina kubwa sana. Lakini sifa nyingine ya kiroho kubwa ambayo Yesu aliiona ndani ya Petro kuliko wanafunzi wengine ni ule moyo wake wa kumpenda Yesu na kuwa tayari wakati wote kumtetea Yesu. Acha kucheza na Yesu wangu. Unakuja, si ni Petro alifyeka sikio la mtu. Yesu aliona hiyo. Hata kama aliambia rudisha upanga, lakini Yesu aliona huyu jamaa kumbe anamaanisha. Hana mchezo. Mwambie mwenzako maanisha unapomtumikia Bwana, maanisha mpaka Yesu aone. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini sifa maalum, mwambie mwenzako sifa maalum ambayo Yesu aliiona ndani ya Petro. Petro alikuwa na sifa moja inaitwa convincing power. Alikuwa na uwezo wa kushawishi.
Akisema huyu Yesu tunamwacha naenda kuvua, wote wanafanya nini? Haijalishi Mathayo umesoma, akisha sema Petro tunaenda, wote wanafanya nini? Yesu aliona vile vitu. Unajua kuna watu very potential, kuna vitu Mungu ameona ndani yenu vingi maalum. Sema amina kubwa sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Hicho nacho ni kitu maalum ndani ya mtumishi wa Bwana. Mpigieni makofi. Haleluya, haleluya ndugu zangu. Haleluya, haleluya. Sasa Yesu akafanya mambo yafuatayo. Utayakuta kwenye kitabu changu hiki. Mwambie jambo la kwanza alilofanya Yesu. Mwambie jambo la kwanza alilofanya Yesu. Alibadilisha jina. Badala ya kumuita Simoni akamuita Petro. Sema alimbadilishia jina. Akamuita, utaitwa tena Simoni, utaitwa Kefa au utaitwa jiwe. Hii maana yake Yesu alikuwa anafuta mtazamo wote waliokuwa nao, jamii yote waliomdharau. Sasa waone huyu ni jiwe, amebadilishwa jina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma Biblia nyingine kama hizi za King James Version, Bwana alipokuwa anambadilisha mtu jina, alikuwa anatangaza kwamba kuanzia sasa nitakuwa na kazi maalum na huyu mtu. Ndio maana yake. Alikuwa anatangaza kwamba kuanzia sasa, alipombadilisha Sauli kumuita Paulo, alikuwa anatangaza kwamba kuanzia sasa nitakuwa na kazi maalum na wewe. Alipokuwa anambadilisha Abraham kuitwa Ibrahim, ukiona tu jina limebadilishwa, maanake kuna kazi maalum ambayo ataifanya. Ukiona Yakobo linabadilishwa, kuna kazi maalum anafanya nini? Na sisi tunapookolewa tunabadilishwa. Haleluya. Kazi nyingine aliyoifanya, kazi ya pili kabambe kabisa. Haleluya. Yesu akamfanya Petro kuwa rafiki yake wa karibu. Kuna nyumba nyingine za wanafunzi na mitume Yesu hakukanyaga, lakini nyumbani kwa Petro Yesu alikuwa anakwenda, anakula, anaponya mpaka mama mkwe wake. Kwingine hakukanyaga. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Unajua mwanamke ukitaka kumuoa vizuri, tumia kitu wanaita oikos. Oikos ni lugha nzuri ya kumfanya aufungue moyo wake, ajimwage, halafu muoe. Huwa nikitaka kumuoa vizuri huyu mwanamke siku hiyo, nina lugha yangu. Hiyo ni lugha ya aina ya siku hiyo. Unanielewa? Hey, hey. Oh. Haleluya. Anatoka safari, anatoka Mtwara huko, anatoka wapi? Anakuta nimemwandalia zawadi, nampokea na ua kwanza la aina yake, namwekea hapa. Halafu tukifika nyumbani anakuta nimenunua shuka mpya kabisa ambayo hajawahi kuilalia, nimeitandika mwenyewe, halafu nimemwandikia na ujumbe nimeuweka pale. Hata kama alikuwa amechoka, anaanza kucheka cheka. Na nielewa? Na mengine na mengine na mengine na mengine. Wewe msidhani ananiita tu Cheusi dawa wangu. Kuna siri hapo.
Yaani anaisha nyanga nyanga mpaka unamuona ameisha nyanga nyanga. Unanielewa ndugu zangu? Alikuwa amejivika gauni kama hilo, anasimama nafungua zipu mwenyewe, namshusha kidogo hivi. Hey, anaanza kushangaa, nampeleka bafuni. Mwambie nakwambia uchovu wote aliokuja nao kwisha. Namalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkakati wa tatu aliofanya Yesu, Yesu akamwombea Paulo maombi maalum, Petro maombi maalum. Akasema shetani amewataka nyinyi nyote, lakini wewe Petro nimekuombea maombi maalum ili utakapoongoka uwaimarishe na hao. Kwa lugha nyingine anamtangazia kwamba yeye ndiye atakayekuwa kiongozi hata kabla ya ile Yohana 21, anambia nimekuombea wewe utakapoongoka imarisha hao wote. Petro anaanza kuji, Allah, kumbe mimi ni zaidi ya hawa. Hata kama kulikuwa na kina Mathayo wamesema, kumbe mimi ni zaidi ya kina Mathayo. Akaanza sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana.